Ni kitambo kidogo au kitambo kirefu hatujazungumza kuhusiana na taarifa za Bernard Morrison na ile kesi yake dhidi yake na klabu ya soka ya Yanga, lakini pia Simba ambao waliweza kuweza kumsajili. Na unafahamu kwamba kesi ilipelekwa kwenye mamlaka ya masuala ya soka, mahakama ya masuala ya soka ya kimataifa ambayo inafahamika kama CAS kwa ajili ya kuweza kupata usuluhishi kwenye jambo ambalo lilikuwa limeweza kuweza kutokea. Sasa zipo taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kujitokeza, lakini taarifa ambayo imeweza kuweza kutolewa huenda hii ikawa inaumiza pande zote tatu, yani Yanga, lakini kwa Morrison pamoja na Simba, wote ambao wanaweza kuweza kuumizwa na taarifa hizi ambazo ninazo hapa. Sasa karibu sana nikufahamishe kile ambacho kinaendelea kuhusiana na Bernard Morrison, Yanga pamoja na CAS, na jinsi ambavyo watu wataumia hapa. Yani pande zote tatu zinaumia, hakuna cha kusema kwamba kuna mtu atapona hapa. Mambo ni magumu kuhusiana na kile ambacho kiliweza kupelekwa kule CAS. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kwambia asante na big up sana kama tayari ulishakwisha kusubscribe, na taarifa hizi na nyingine nyingi mbalimbali zinaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu yako, kwa pamoja tukaweza kufahamu mengi zaidi ya kimichezo ambayo yameendelea kuweza kuchukua nafasi hapa nyumbani nchini Tanzania. Kitambo kidogo hatujakaa hapa kuweza kuzungumza kuhusiana na Bernard Morrison pamoja na Yanga, lakini kule CAS Simba wakati walivyosafiri kwenda kule nchini Zimbabwe, Bernard Morrison hakuwa sehemu ya kikosi na hakusafiri, na taarifa zilizopo ni kwamba amepigwa stop ya kuweza kuitumikia Simba kwa hivi sasa. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo na nimezipata kuhusiana na nyota huyo wa kikosi cha Simba. Na taarifa kama ilivyo, acha nikufahamishe, ni kwamba mahakama ya usuluhishi ya masuala ya soka ya kimataifa CAS imemtumia barua ya kuweza kumsimamisha kiungo mshambuliaji wa Simba Mghana Bernard Morrison kucheza soka hadi pale kesi yake itakapokuwa imeweza kuweza kusikilizwa upya na hukumu kuweza kutolewa kuhusiana na kesi hiyo. Na hii ni mara baada ya Yanga ambao waliamua kuweza kupeleka mashtaka yao kwenye mahakama hiyo ya CAS ikiomba sakata hilo kuweza kusikilizwa upya baada ya kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya shirikisho la soka Tanzania TFF kumwamuru Morrison kuwa mchezaji huru na yeye kuamua kuibukia ndani ya kikosi cha Simba, au yeye aliamua kuweza kujiunga na mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Vodacom, na wazungumzia hao wekundu wa Msimbazi. Kamati hiyo ambayo ilimpa ridhaa Mghana Bernard Morrison kuichezea Simba baada ya kubaini mkataba wake wa awali na Yanga kuonekana ulikuwa na mapungufu. Tunafahamu kuhusiana na taarifa hizi na maamuzi hayo yaliweza yaliyowafanya viongozi wa Yanga kuamua kuweza kuona jinsi gani ambavyo watapata usuluhishi, na moja kwa moja walienda katika mahakama hiyo ya kimataifa ya usuluhishi ya masuala ya soka au mahakama ambayo inahusika na masuala ya soka. Taarifa zilizopo ni kwamba CAS imemtumia barua kiungo huyo ikimtaka kutokuendelea kuweza kucheza soka katika mashindano yoyote ikiwemo ligi kuu na ligi ya mabingwa barani Afrika. Na taarifa zinasema kwamba zaidi ya wiki moja na nusu sasa zimepita tangu kiungo huyo kuweza kupokea barua hiyo ya kumzuia kuichezea Simba hadi pale kesi hiyo itakapokuwa imesikilizwa na hukumu kuweza kutolewa na CAS. Taarifa imeongeza kuwa hiyo ndiyo sababu ya Simba kuweza kumwacha kiungo huyo kwenye safari ambayo walikwenda Mbeya, lakini wakati Simba ilipokwenda kucheza mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Mbeya City pamoja na kule Zimbabwe mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika walipokwenda kucheza dhidi yao na klabu ya Platinum.
Hiyo ndio ilikuwa sababu ya Simba. Kumbe taarifa walikuwa tayari wanayo. Lakini katika ligi kuu mabingwa huku pia mchezo dhidi yao na KMC aliweza kukosa Bernard Morrison. Taarifa inaeleza hivi: ukweli wa Morrison kuachwa kwenye msafara uliokwenda kucheza dhidi ya Mbeya City mkoani Mbeya ni pamoja na huwa Zimbabwe ni baada ya kuweza kupokea barua kutoka CAS na mahakama hiyo kumsimamisha kuweza kuitumikia Simba na kuto kucheza katika michezo yote. Hiyo ndio sababu kubwa ya Morrison kutokuwa sehemu ya mechi zetu kwa sasa, hakuna kingine. Ndivyo ambavyo ameeleza mtoa taarifa kuhusiana na hiyo, na amesema kwamba hivi karibuni mwenyekiti wa Yanga Mshindo Msolla amesema pia swala la Morrison tumelifikisha CAS baada ya TFF kumwamuru mchezaji huyo kuwa ni mali ya Simba. Sisi tumeenda huko, lengo ni kupata haki ambayo ninaamini tutaipata. Morrison ambaye kwa hivi sasa Morrison ambaye alitumikia Yanga kwa miezi 6 msimu huu na kujiunga na Simba, ambapo usajili wake huo ulileta mvutano mkubwa kiasi cha kuweza kufikishana huko kwenye mambo ya sheria kwa hivi sasa ambako ndo tunazungumza sasa. Taarifa zilizopo ni hizo kwamba pia Yanga wanatajwa kwamba huenda kuna fedha wakaweza kuweza kuzitoa. Naendelea kuweza kufuatilia kuhusiana na hili la Morrison pia. Lakini pia Simba, yani kuna vitu vingi ambavyo vinazungumzwa kuhusiana na hili sakata la BM3 tena au Bernard Morrison. Ni kwa kitambo kirefu hatujazungumza kuhusiana na Bernard Morrison. Kwa hiyo hizo ni taarifa ambazo kwa hivi sasa zimeenea. Kama ulikuwa bado hujafahamu, basi nimekufahamisha, umeweza kuweza kufahamu kuhusiana na swala la Bernard Morrison. Kuna mdau aliweza kuuliza kwamba vipi issue ya Morrison imefikia wapi? Ameuliza huyu ni James Jacobo, ndivyo ambavyo ameuliza hivyo. Lakini big up sana kwa Fenius, big up sana kwako Fenius Jacob. Anasema pambaneni nyi wanaume, kazi kila hatua dua. Ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia big up kwa Hanse Banda, anasema omwache kocha aifue Yanga yetu itupe raha, ndivyo ambavyo ameandika. Kwa hiyo kwa wale ambao pia walikuwa wanauliza kuhusiana na swala la Bernard Morrison, majibu ndiyo hayo. Big up pia kwa Sauda 123 anasema kwamba nakubali Yanga, lakini pia big up kwa Jenny Nyange, big up sana kwako kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV pamoja na Zeruna Mwanajimba. Mtazamo wako ni upi? Je, Yanga waendelee mpaka mwisho wakomae na Morrison au waachane na afu tuendelee na shughuli zingine? Iandike maoni yako na nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi, lakini muhimu sana kuweza kujiunga kwa kusubscribe.
Kwani shida nini?
Wape salamu.